Moja ya taarifa kubwa ambayo iliripotiwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari pamoja na mitandao ya kijamii ni pamoja na taarifa ya kuondolewa hadhi ya ubalozi kwa Dr. Wilbrod Peter Slaa ambaye aliteuliwa kuwa balozi mwaka 2017. Sasa kutokana na taarifa hiyo, Ripoti ya Mtaa imepata nafasi ya kuzungumza naye na kubwa zaidi kufahamu amepokeaje taarifa hiyo, lakini vipi msimamo wake kuhusiana na katiba mpya. Sasa kutokana na hayo, msikie Dokta huyu hapa anazungumza na Ripoti ya Mtaa.
Mi nimeisoma kwenye mitandao kama ulivyoona wewe. Kwa hiyo kwa kitu unachokisoma kwenye mtandao huna kitu chochote cha kukisema. Unasubiri kama kutakuwa na taarifa za kina zaidi, sio? Ndio busara ya kawaida inatuambia kwamba ukiona jambo unasubiri kuona nini kinafuata, lakini utaratibu wa kawaida wa kidemokrasia ni kwamba unajulishwa wewe kabla umma haujajulishwa, ila mimi nimeiona kwenye mtandao kama wenyewe mlivyoiona.
Na hii imekupa kitu gani? Imekupa mshituko au inakupa hali gani?
Hapana, mimi haikunipa shtuko kwa sababu mimi nilikwisha kutoa tahadhari kwa Watanzania kwamba kutokana na kazi tunayofanya ya kutetea rasilimali za nchi hasa bandari zetu, nilipata tishio kwamba niondolewe hadhi ya ubalozi na naona imetekelezwa. Kwa hiyo mimi sijasuka chochote. Unasuka nini kama uko kwenye harakati? Unajua hayo ni mambo, ni majanga utakayokumbana nayo. Kwa hiyo sikusuka lolote na wala sikushangaa.
Na hii labda haikuondolei heshima yoyote ambayo ulipewa na serikali?
Baba, heshima ya ubalozi unaipata kwa sababu unapoteuliwa, unateuliwa kwa msingi wa sheria inayoongoza shughuli za kidiplomasia ambayo ni sheria inayoitwa Vienna, mkataba wa Vienna, yani Vienna Convention ni mwaka 1961, na nimefanya kazi zangu katika nchi 9 ambazo nilipangiwa, sijawahi kupata lalamiko lolote. Nilipomaliza nilipata barua ya kupongezwa. Kwa hiyo ninachoona sasa ni zile siasa za majitanga za nchi zetu za Kiafrika, na mimi hiyo huwa hainisumbui hata kidogo, kwa sababu utendaji kazi wangu unajulikana, umetukuka. Hakuna jambo lolote ambalo kwa mujibu wa sheria za ubalozi hazikutekelezwa, na kazi za ubalozi zinaongozwa na kanuni ambazo zimetungwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge. Hakuna jambo lolote ambalo nimeambiwa kwamba nimelivunja kwa mujibu wa sheria hiyo. Kwa mimi sioni jambo lolote la ajabu katika hilo.
Watu wanaamini kwamba aidha baada ya kumaliza kazi yako ya ubalozi na kurudi nchini Tanzania, wanaamini pengine ingekuwa tu ni msaada wewe kwa kuisaidia serikali, kuishauri kwa vikao vile vya ndani badala ya kutoka nje. Kwako hii vipi, haikujengea chochote?
Baba, mimi ni mtu ninayependa uwazi, ninaisaidia serikali pale inapohitaji msaada. Na kumbuke kwamba tulipiga kelele kuhusiana na hili jambo la bandari baada ya kuona kwamba tunapewa taarifa inatolewa tarehe 5, watu wanatakiwa wao Dodoma tarehe 6, jambo ambalo ni muujiza. Huwezi kuwaambia hao watu, yani ni kana kwamba tunafanywa Watanzania hawakuwa na kazi nyingine, wanagojea tu hiyo tangazo la taifa na uondoke uvae haraka haraka ukimbie kwenda kutoa maoni. Sasa ni sababu hiyo hiyo kwamba hata wao bungeni baadaye, kwa sababu hata ndani ya ukumbi wa bunge mlishuhudia kwamba kilichofanyika tarehe 10 ni ushabiki badala ya wabunge kufanya kazi waliotumwa na wananchi. Kwa hiyo hilo unalolisema linafanyika kama serikali inatengeneza mazingira ya kupata maoni ya wananchi wake, lakini kama serikali haitoi maoni, unaenda kuyapeleka wapi? Kwa hiyo njia iliyoko kwa wananchi, kwa sababu mimi baada ya kazi yangu, nafasi yangu ni sawa na mwananchi mwingine yoyote, natoa maoni yangu kwa njia ambazo ziko, kwa hiyo natumia njia ambazo wananchi wa kawaida wanazitumia, na nimetoa maoni yangu.
Na kupitia hayo yote ambayo yametokea, hasa ya kuondolewa hii nafasi au cheo cha ubalozi, hilo jina, msimamo wako ni upi hasa, Dokta?
Mimi si kwa kuwa sijaona lolote siwezi kuweka msimamo, lakini najua haki zangu. Mimi ninachojua ni kwamba sijaletewa barua. Kama ninaondolewa ni kwa taratibu za kimakosa, yaani ni kuna adhabu ninapewa. Adhabu huwa zinatolewa baada ya mtu kuulizwa na kupewa nafasi ya kujitetea. Mimi sijaulizwa chochote, nimeona kwenye matangazo. Kwa hiyo nadhani sikosei nikisema kwamba Kama hiyo barua ni ya kweli na kweli imetolewa na ofisi ambayo inasema ndio imetoa, basi tafsiri yangu ni kwamba kile ambacho nimekuwa nikisema kwa maana ya kutetea rasilimali bandari na rasilimali za nchi, basi kinawaumiza serikali. Hata wakiumia kwa hilo, mimi siogopi, kwa sababu ibara ya 27 ibara ya kwanza na ya pili ndogo zinataka kila Mtanzania asimame kidete katika ulinzi. Katiba hiyo inatumia neno ulinzi wa rasilimali asilia za taifa zinazomilikiwa pamoja. Kwa hiyo ardhi ni rasilimali, bandari ni rasilimali. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote anayeweza kuniuliza katika hilo, kwa sababu nilitimiza wajibu wangu.
Na kupitia hili, yawezekana kwenye nafasi ya balozi kuna haki zako ambazo ulikuwa unazipata. Vipi, kuna jukumu lolote ambalo utalichukua ili kuhakikisha kwamba haki hizo zinaendelea kuwa za kwako?
Mimi sio mtumishi wa serikali, sina haki zozote, kwa sababu unakumbuka mimi niliteuliwa nikitokea nje ya mfumo wa kawaida wa teuzi la serikali, na niliteuliwa nikiwa nimeshatimiza miaka kama sikosei 68, wakati utumishi wa Tanzania umri wake wa juu ni miaka 60. Kwa hiyo mimi sina haki yoyote. Nilipomaliza muda wangu kwenye utumishi nililipwa kiinua mgongo changu. Kwa hiyo sina haki zozote zilizobaki serikalini. Simdai mtu na wao wala wao hawanidai chochote. Nilimaliza na ndio maana wakanipa barua ya kunipongeza.
Tunaendelea na mchakato ambao upo, hasa mchakato wa katiba mpya kabla ya uchaguzi wa 2024 serikali za mitaa, lakini vile vile na uchaguzi 2025. Katika hili pamoja na ujio wa waziri mwingine ambao ameteuliwa kwa siku ya juzi, kwako msimamo huu wa katiba mpya unauonaje, Dokta?
Mimi nirudie wito wangu wa siku zote, katiba ya nchi si mali ya rais. Rais ni mwajiriwa wa wananchi, na wananchi ndio wanaotengeneza katiba kumpa maelekezo waongozwe kwa misingi ipi ya kisheria. Kwa hiyo mwenye katiba ni mwananchi. Rais jukumu lake ni kuwezesha upatikanaji wa katiba hiyo ya wananchi. Yeye hana nafasi yoyote, nafasi yake ni ile ya kisheria kuwezesha, kwa maana ya kupatikane mswada wa sheria uende bungeni unaotoa ni taratibu zipi za kisheria zitawezesha katiba mpya kupatikana. Ni sawa na wewe umeajiriwa na hiyo redio yako, huwezi kwenda na mkataba uliouandika ukamwambia mwajiri kwamba nimekutengenezea mkataba ni ajiri sasa. Huo sio taratibu. Mwajiri ndiye anakutengenezea mkataba alafu anakuajiri. Unajua siku zako za kupumzika ni zipi, saa zako za kazi ni zipi, mshahara wako shilingi ngapi, unatakiwa kuingia saa ngapi kila siku, utatoka saa. Haya ni masharti ambayo mwajiri anakupa. Sisi ndio mwajiri wa rais na serikali yake. Kwa hiyo taratibu za katiba na uandaaji wa katiba mpya ni swala ambalo liko mikononi mwa wananchi. Ndio maana ukifungua katiba yetu hii ya leo, ukurasa wa kwanza kwenye utangulizi inaandikwa, sisi wananchi wa Jamhuri ya Tanzania tumeamua kwamba tunaunda 1, 2, 3, yale ambayo yako kwenye katiba. Hakuna mahali popote inasema mimi rais wa jamhuri. Miswada ya sheria inapelekwa kwa rais, rais anaisaini kuonyesha kwamba amekubali, na huo ni utaratibu ulioko ndani ya katiba. Lakini kwa uandaaji wa katiba yenyewe hakuna kifungu kinachompa rais mamlaka hayo. Mamlaka hayo yako mikononi wa wananchi wenyewe. Kwa mujibu wa ibara ya 8 ya katiba, anapaswa kuwasikiliza wananchi wake. Mamlaka yote na madaraka yote ya nchi yanatoka kwa wananchi, si kwa rais. Kwa rais anawasikiliza wananchi wanataka nini. Na kwa maana hiyo niseme wananchi wa Tanzania wameshatoa kauli yao. Katiba ni leo, sio kesho.
Kwa mtazamo wako, unadhani kuna uwezekano wa katiba hii kukamilika kabla ya chaguzi hizi ambazo zinafuata?
Wananchi tukipiga kelele katiba itapatikana. Wananchi tutambue majukumu yetu, wananchi tutekeleze majukumu yetu, wananchi tuache kulalamika, wananchi kila mmoja akidai katiba itapatikana sasa hivi, wala sio kesho.
Na msimamo wako ni upi? Tutarajie kuona sasa urudi kwenye chama chako au msimamo utabaki ni ule kwamba utabaki huna chama mpaka hivi sasa?
Nina uhuru wa kutamka haya ninayotamka kwa sababu sina chama. Ningekuwa ndani ya chama fulani na hakika wangenifunga breki.
Ndio kitu ambacho hata kuondolewa ubalozi ni kwa sababu chama hicho ambacho kilikuwa kimenipa ubalozi nadhani kinataka kunifunga breki. Siko tayari kufungwa breki. Nitapiga kelele kwa niaba ya kutetea Watanzania na rasilimali zao na mali zetu bila kuwa na chama chochote. Ni haki yangu ya kikatiba, kwa sababu ibara ya 18 inanipa haki hiyo, ibara ya 20 ya katiba inanipa haki hiyo. Na natambua haki zangu, na ningeomba Watanzania pia mtambue haki zenu. Mnaninyong'onyea kwa sababu hamjui haki zenu.
Shukuru sana kwa ushirikiano wako, nadhani tutaendelea kuzungumza na wewe kadri tunavyozidi kupata nafasi.
Haya baba, asante, nisalimie wananchi wote wa Njombe.
Asante sana Dokta, kila la heri kwako.
Haya baba.
Ni Dr. Wilbrod Slaa huyo akizungumza na Ripoti ya Mtaa kuhusiana na kuondolewa hadhi ya ubalozi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Endelea kusikiliza Ice FM na hiyo ndiyo Ripoti ya Mtaa. Jina langu ni Cleef Mlelwa. Bye bye.